Mtakumbuka tarehe 2 ya Agosti EWURA walitangaza bei mpya za mafuta, na sisi tulisema kuwa tulifanya uchambuzi juu ya zile sababu walizozitoa za kwa nini mafuta yamepanda bei. Walitaja sababu kama 4 au 5. Sisi mbili tulizikataa, zile za sababu ya kupanda bei kwa kuwa kwenye soko la dunia mafuta yamepanda, lakini pia sababu yao kwamba gharama za uagizaji mafuta kuja nchini zimepanda. Tulizikataa kwa sababu si za kweli. Mafuta ambayo tunayatumia sasa kwa mujibu wa utaratibu wa kawaida yalipaswa kuwa ni yale yaliyoagizwa mwezi Juni, na mwezi Juni bei ya mafuta kwenye soko la dunia ilishuka, lakini pia hata gharama za kuagiza mafuta zilishuka. Mwezi Mei na mwezi Aprili tuliagiza mafuta, gharama za kuagiza zilikuwa ni shilingi 472 na 499, wakati mwezi Aprili ilikuwa shilingi 274. Kwa hiyo gharama zilishuka, hazikuwa sababu za kweli, na tulieleza kwamba baada ya sisi kufanya uchambuzi wetu tulionyesha kuwa hayo mambo mawili sio ya kweli, lakini pia uchambuzi wetu ulibainisha kwamba bei za mafuta katika soko la dunia kwa kuzingatia utaratibu wa kawaida wa ununuzi wa mafuta, mafuta yanayotumika mwezi Agosti ni yale ambayo yalipaswa kuwa yameagizwa mwezi Juni. Lakini tulisema sababu za msingi ni mbili. Moja ni tozo, kwa maana ya serikali imeongeza shilingi 100, na ni muhimu sana kwenye eneo la tozo kulisisitiza, kwa sababu ukweli ni kuwa serikali inatoza fedha nyingi sana kwenye mafuta. Kuna wakati kwa mfano mwezi Juni bei ya mafuta kwenye soko la dunia ilikuwa ndogo kuliko tozo ambayo serikali inatoza kwenye kila lita moja ya mafuta. Kwa mwezi Juni bei ya mafuta kwenye soko la dunia ilikuwa shilingi 1163, wakati tozo ilikuwa shilingi 1321. Na baada ya budget kuongeza shilingi 100, maana yake tozo ya mafuta sasa inakuwa shilingi 1421. Kwa hiyo maelezo ya mwenendo wa soko la dunia hayawezi kuiana kwa namna yoyote ile na kile ambacho kinatokea. Kwa hiyo sababu kubwa ilikuwa ni ile tozo walioongeza, lakini pia kuondosha kwa ruzuku. Serikali iliondoa ruzuku, mnakumbuka baada ya mafuta kuwa yanapanda bei tulipiga kelele, lakini baadaye serikali iliweka ruzuku angalau shilingi 350 kwenye kila lita moja. Sasa serikali imeondoa hiyo shilingi 350 na kuongeza tozo shilingi 100. Kwa hiyo ni kama nyongeza ya shilingi 450 kwenye kila lita moja ya mafuta, na hizi ndio sababu ambazo zimepelekea mafuta kuwa na bei kubwa zaidi.